Leo nataka tuangalie mambo 8 ambayo ni sifa za maskini. Sifa ya kwanza ya maskini huwa hana malengo yoyote. Ukiona katika maisha yako huna lengo lolote au huna plani yoyote, ujue upo katika sifa namba 1 ya kuwa maskini hodari. Sifa namba 2, kutokuweka akiba bro. Kama huwezi kuweka akiba bro, ujue wewe upo katika sifa namba 2 ambayo ni ya maskini. Na katika sifa hizi ni sifa kuu ambazo maskini anazidi kuimarika kuwa maskini. Sifa namba 3, hawazi kuanza na kidogo. Yaani maskini huwa anawaza kuanza na vitu vikubwa, anasubiri apate fedha kiasi fulani ndipo aanze biashara. Anasubiri apate milioni kadha wa kadha ndipo aanze biashara. Anaamini aweze akaanza biashara na hela yoyote ndogo alionayo. Sifa namba 4, hajiamini, haamini kuwa atakuja kuwa tajiri. Ukiona hujiamini kuwa unaweza ukaja kuwa tajiri, ujue bwana bro, nawe upo katika sifa namba 4 ambayo nawe upo katika sifa hizi za maskini. Sifa namba 5, maskini huamini matajiri wote ni wezi. Yaani maskini huamini kwamba matajiri huwa wanawaibia maskini na huwa wanawanyonya sana maskini. Hiyo ni sifa namba 5 ambayo maskini nayo huamini matajiri wote ni kuwa ni wezi. Namba 6, huwaza hawezi kufanikiwa mpaka asome. Yaani yeye alipoishia la saba au alipo ambapo hajasoma anawaza kabisa yani kitu hiki kufanikiwa yeye hakiwezi kutimia maishani mwake mote. Hii ni sifa namba 6. Namba 7, huona kazi anayofanya ni adhabu, huchukia kazi yake. Namba 7 hiyo. Namba 8, huamini matajiri wote huwa watachomwa moto. Yaani huamini kwamba, na anapenda sana kuamini kwamba matajiri wote ni matajiri wanaotumia ndagu, wanaotumia vitu vya ajabu ajabu, wanaotumia uchawi, wanaoamini ushirikina. Hizi ni sifa 8 za umaskini bro. Ukiona upo katika sifa hizi kadha wa kadha bro, anza kubadilika. Maisha yako hivyo. Usiamini kwamba matajiri wote watachomwa moto. Hata Biblia inasema ukisoma katika Wakorinto kwamba Yesu alikuja duniani alikuwa ni maskini ili sisi tupate kuwa matajiri. Kwa hiyo ukiwa maskini unapishana na Yesu bro. Jitahidi kutafuta mali. Dunia saizi imebadilika bro. Usiamini haya maneno. Ukiona upo katika sifa hizi bro, anza kuchukua hatua mdogo mdogo, anza kubadilika, anza kuweka malengo, anza kuweka akiba, anza kwanza kufanya biashara kidogo. Usiamini kwamba mpaka uwe na hela nyingi ndio unaanza kufanya biashara. Amini unaweza kuwa tajiri. Amini matajiri, usiamini kwamba matajiri wote ni wezi. No. Hivi ndio vitu 8 ambavyo nimekuletea kwa siku ya leo. Nadhani tutakuwa tumejifunza vizuri zaidi. Kwa ukiona katika dalili hizi, upo katika dalili mojawapo, anza kuchukua tahadhari bro. Usisahau kusubscribe channel yetu hii ya FNTV1. Mwandaji wako ni Francis Kenneth Ngwale.